Biden na Haris wajitokeza pamoja kwenye kampeni. Mgombea wa urais nchini Marekani kupita chama cha Democratic Joe Biden pamoja na mgombea mwenza wake Kamala Harris waliweka kando uhasama wao wa awali wa kisiasa na kwa pamoja wakamshambulia Rais Donald Trump walipojitokeza kwa pamoja mara ya kwanza hapo jana. Virusi vya korona viliwazuia Biden na Haris kuwahutubia wafuasi wao katika ukumbi uliojaa na badala yake walitoa hotuba yao katika ukumbi uliokuwa na waandishi wa habari na familia zao tu. Haris ndiye aliyeonekana kumshambulia Trump zaidi kuhusiana na jinsi alivyolishughulikia janga la virusi vya korona Marekani. Virusi hivi vimeathiri nchi zote, ila kuna sababu iliyoifanya Marekani kuathirika zaidi ya mataifa yote yaliyoendelea ni kwa sababu ya Trump kushindwa kulichukulia suala hili kwa umuhimu kutoka mwanzo. Lakini tuwe wazi kwamba lengo la uchaguzi huu si kumshinda Donald Trump na Mike Pence tu, lengo ni kuijenga nchi hii iwe bora tena. Kuchaguliwa kwa Haris katika nafasi ya mgombea mwenza wa Biden kumeleta sio tu uzito wa kihistoria katika kampeni hiyo, bali pia ni jambo lililoinua kampeni yake katika suala la uchangishaji pesa za kampeni.